Majina naitwa Khalid Abdalla Shamas, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mgeni Nani, kata ya Kijichi, Dar es Salaam. Kwa ukweli siku ya leo tuliweza kupewa mwaliko na jumuiya ya vijana ya mtaa wa Butiama wakiwa wanafanya mkutano wao mkuu wa kufunga mwaka 2020-2023 uliofanyika katika ukumbi wa Kiumani. Kiukweli jambo lile ni jambo la kuwapongeza vijana. Kwanza wameweza kufocus kitu ndani yake. Vijana hawa waliweza kutoa certificate kwa watu mbalimbali ambao ni wadau katika kufanya shughuli za chama ndani ya kata ya Kijichi ziende kutokana na mahitaji mbalimbali. Mimi mwenyewe nikiwa sehemu ya watu waliopewa certificate ya eneo hilo. Nawashukuru kwa sababu wanaleta morali, wanaleta ile hali ya kuwafanya wanachama wajitokeze ili waweze kukipigania chama. Lakini kubwa ni washukuru kwa kufanya mkutano mkuu. Taasisi yoyote inayofanya vikao vyake ndio taasisi ambayo inakwenda kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu ilizojiwekea. Sasa jumuiya ya vijana wa mtaa wa Butiama wameonyesha mfano ndani ya jumuiya zetu katika mtaa katika kata ya Kijichi. Mitaa mingine wanapaswa kufuatilia na kuona umuhimu wa kufanya vitu vya namna hiyo kwa ajili ya kuleta hamasa ya chama. Nimpongeze mwenyekiti wa chama ngazi ya kata ya Kijichi kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya kata yetu ya Kijichi iwe inafanya kazi za kisiasa, lakini pia kwenye mikusanyiko tunakuwa tunakizungumzia chama chetu, tunazungumzia viongozi wetu, tunazungumzia ilani yetu ya uchaguzi, lakini mwisho wa siku tunazungumzia hatua ambazo chama chetu imekipiga katika kuwaletea maendeleo wakazi wa kata ya Kijichi, jimbo la Mbagala, mbunge wetu wa jimbo la Mbagala Abdalla Chaulembo, diwani wetu wa kata ya Kijichi Ramadhan na Athmani Nyamrani, katika kazi zetu ambazo sisi tunazifanya katika kata yetu ya Kijichi. Nimpongeze pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna anavyoshughulikia miundombinu, anavyoshughulikia reli yetu ya kati, viwanja vya ndege, anavyoshughulikia pia mitaji midogo midogo kwa vijana. Kitu hichi kinaleta tija katika kusukuma mitaji ya wakina mama hawa na mwisho kuwainua kiuchumi na kupunguza lile wimbi la umaskini ambalo bara la Afrika baadhi ya maeneo bado lipo. Kwa hiyo pia nimpongeze mama na nimtie moyo aendelee kwamba sisi vijana wake, wasaidizi wake tuko karibu naye na tunamsaidia kwenye majukumu yake kila siku. Lakini nimpongeze makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpongeze waziri wetu kwa namna wanapomsaidia kufanya kazi mama, kazi zinakwenda na jamii inaendelea. Nafurahi sana, niwapongeze sana viongozi wetu kwa namna wanavyokisukuma chama na wanavyopenda kulisukuma gurudumu la maendeleo. Na nihitaji vijana, jumuiya ya vijana, UWT, jumuiya ya wazazi waige mfano huu wa vijana wa mtaa wa Butiama. Vijana ni uti wa mgongo wa chama chochote cha siasa. Vijana wanapokuwa organized, basi chama cha siasa kinakuwa na nguvu zisizo na kifani. Kwa hiyo ni vyema ikatengenezwa jamii yote ya kata ya Kijichi ya jumuiya ya vijana iweze kufanya kazi vizuri, iweze kufanya kazi kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu tulizojiwekea ndani ya jumuiya zetu na chama chetu cha Mapinduzi kwa ujumla. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaambie vijana wajipange kwa kutengeneza watu ambao watakwenda kukifanya chama kiwe na kazi nyepesi mbele ya wananchi, kwa kuwa baada ya kura za maoni kuna uchaguzi wa kushirikisha vyama vingine vya siasa. Sasa eneo hili ni eneo muhimu sana. Wananchi wanahitaji kupelekewa mtu ambaye wao wanamwamini ana uwezo wa kusukuma mbele gurudumu lao la maendeleo, ana uwezo wa kusimamia mambo yao, ana uwezo wa kuwasemea kwenye vikao vya maamuzi. Kwa hiyo ni jukumu la vijana kuanza kuandaa vijana, watu wa makamu na wazee ambao wana sifa za kugombea nafasi ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ili tuweze kukifanya chama chetu kishinde uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tayari kwa kusubiri uchaguzi mkuu mwaka 2025. Haya ndiyo maoni yangu kwa jumuiya zetu za Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya UWT na jumuiya ya wazazi. Tujipange, tukifanya chama kiwe kinang'aa, tukifanye chama mbele ya wananchi kuwa sehemu ya dhahabu, kuwa sehemu ya almasi, kuwa sehemu ya tanzanite, kuwa sehemu ya ming'ao kwa wananchi. Tusipeleke wagombea ambao itatupa kazi ngumu kuwazungumzia, kuwanadi na kuwasafisha. Tupeleke watu ambao wako cream ili kukifanya Chama cha Mapinduzi kisiwe na kazi kubwa mbele ya jukwaa la wananchi. Asante sana.